Wewe una imagine uko na mtu hapa anaappear na kudisappear. Do you think that hiyo ni normal?
Hello guys, this is Mercy Junne and welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like, comment and share. I love you so much. So guys, tuko na Lola 254.
Kabisa.
Lola saizi ni good girl by the way. Alipeana kila kitu. Na kuna wasee wanasema Lola ni muongo, Lola na nini. So leo naamua kumkuta tuambie kama ni uongo alifanya ama ni ukweli alipeana vitu na roho moja.
Guy.
But she's a good girl by the way. I'm going to subscribe to your channel. Tell people to subscribe.
Hi guys, what's up my good people? It's your girl Lola and tafadhalini hebu msubscribe kwa Lola 254 wase wangu. Mnifikishe hata dhao watu wa Mercy Junne.
Wakuje kwako mbio mbio.
Hebu mkuja kwangu bana, mkuje watu kama wangapi? Watu kama 500.
Wote, hata tu wote.
Kujeni nyote, mnijazilie nifike dhao.
Yeah, please guys subscribe to her channel.
Alafu nashangaa mpaka saa hii kuna watu hawajaamini nilipeana vitu.
Yeah, kuna watu wajaamini by the way.
It's unfortunate kama hujajua nilishapeana kila kitu.
Kwa roho moja.
Anything that belonged to Madam Rose nilimrudishia na roho moja.
Na roho moja.
Mpaka sasa nataka nitafute Madam Rose nimuongeleshe, na juu kuna mafans pia wamenituma nimuongeleshe kidogo.
Sijui ameenda, alikuwa around, sijui kama alienda.
Nitamtafuta, nitampigia simu.
So ulipeana everything, ulipeana Madam Rose.
Kila kitu, kila mpaka mic.
Sasa hizi huna kitu.
Hakuna kitu niko nacho cha Madam Rose. Hakuna, mpaka mic nilimpeana. Roho safi.
Guys, mmesikia wenye mna doubt sijui Lola sijui anakaa muongo, sijui kama anacheza Madam Rose na Mike, sijui bla bla bla. Nimeona hizo comments ni mingi sana. So mmesikia amepeana na roho moja plus na bwana. Sijui kama ako na bwana mpya ama hatuambii kama alipata mwingine. Yaani alijirenew. Sijui kama alijirenew na bwana mpya ama.
Ai, mimi nilipendwa bwana, nishatoka soko. So waingie kwa channel yangu watapata
Channel yako bado hiyo Lola 254 ama ingine?
Lola 254 watapata, watanipata hapo, watapata bwanangu hapo. Kujeni hapo mtampata hapo.
Umesikia? Ako na mtu hayuko soko. So sijui utatuambia nini like concerning story ya Madam Rose. Like Madam Rose amesema hatoi 10% ama ilikuwa imefika 60. Amesema hatoi 60%. Sasa sijui unaweza muadvise aje, najua ata watch.
Okay, Madam Rose, sioni haja ya kushinda kung'ang'ania na daktari kuhusu 10%. Ni vizuri upe daktari haki yake, manake alikusaidia, alikusaidia sana. Kusema ukweli, kama sio daktari Madam Rose, aya ya ya ya.
Ungetoa.
Mimi kunguni zilinitafuna. Acha nikwambie, hata nikakutolea hii koti huku hivi. Mtu wangu. Hey, utashangaa sana. Kunguni zilinitandika.
Ulikuwa mgonjwa siku nzima
Alafu ugonjwa nilikuwa nayo, nilikuwa nagonjeka kitu yenye sielewi. Mimi yani nasikia sijui aje. Hata nikienda hosi hakuna kitu inaonekana. By then nilikuwa napewa tu painkiller. Sasa ikabidi hata nikahama kwangu. Mpaka sasa hivi bado sijarudi kabisa. Lakini Sijarudi kwangu.
Hujarudi kwako?
Lakini nitakuja nirudi, nitarudi tu baadaye, lakini sidhani kama nitarudi huko. Ni kama tu nda relocate na niache kila kitu juu na I guess hizo kunguni, I guess hizo kunguni ziko tu hapo mpaka saa hii.
Usahau. Sahau your past.
So Madam Rose Kenya naona, Madam Rose naona
Nafaa peane.
anafaa apeane hizo vitu na like anafaa advice. Unajua mimi hatujaipatana one on one hivi tukaongea vizuri.
Nafaa umkute by the way.
Nataka nimkute nimuongeleshe for the once and for all.
Kwa sababu kwa nyumba yake anasema kuna Jacinta wanamsumbua, lakini Madam Rose bado
Lakini kusema ukweli Madam Rose, kama ni binadamu wa kawaida jameni, utasurvive aje na nyoka zikikusumbua?
zinalamba unga, zinakula food but atishiki, bado anaomba.
Jameni, sihizi nyoka zitamtia mimba sasa. Juu sasa zinafanya nini kwa nyumba yake na analala tu hapo.
Kama yuko sawa, kama
Huyu mwanamke sijui ako possessed kidesign, sielewi.
mama mali zilimchanganya, zilirusha everything.
Sielewi. Juu I guess alienda kwa pastor akaombewa kila kitu. Lakini najua kenye ilikuwa na shida ni gari. Gari ndo ilikuwa nimekoroga koroga, lakini
Lola.
si ni vizuri kuconfess. I guess gari alienda kwa pastor akaombewa, nikakuwa cleanse, yani ikakuwa tu iko sawa.
Nasikia alienda. Iko sawa.
Juu kama ingeombewa sisi angekuwa amekufa. Mimi nilikuwa nisha
Shafanya vitu zako. Guys, it is funny acha tucheke tuko saizi Lola birthday ako sawa. Amejiachilia, ako open. Gari alikuwa amekoroga koroga lakini alipeana na akasema Madam Rose aiombe. Yeah.
Mimi maisha yake nilikuwa nimeiweka hapa. Like nilikuwa najua ni lini
Lakini pia ulikuwa mnoma. Hai, uko shikiki.
ai. Hata daktari mwenyewe alisema. Huyo naye nilimtingisha kili, hata yeye anajua. Akiitwa vizuri hapa kwa set, Atasema kuna vile nilimfinya pia yeye, lakini alinishinda nguvu kidesign.
Lazima ukweli. Anasema uteo na ana lost. Guys, sijui kama mliona hiyo kitu. Guy, nilikuwa namwangalia mpaka nashtuka, like nasema ni mtu wa ukweli.
Guy,
Ni dem lakini what alikuwa anafanya? Watu wanajua.
mi nilikuwa niko na powers. Nilikuwa na powers za kuapia.
Saizi haziko kabisa.
Eh?
Saizi haziko kabisa kabisa. Saizi hizi lost.
We.
Hebu sema uteo, ndika utapotea.
Siwezi itana juu hiyo ni mambo ya shetani. Hizo vitu zilinitoka after nilifanyia deliverance.
Uliachana nazo.
Zilinitoka kabisa. Sasa hii I'm a normal person.
Uko sawa.
By then sikuwa normal person. Wewe una imagine uko na mtu hapa anaapia na kudisappear. Do you think that hiyo ni normal?
Huku naogopa usiku kulala, like unaona like I'm not normal.
Mi sikuwa mimi. Mi nilikuwa mtu mwingine. 'Cause mi sijui hata by the way, unajua hata vile hizo vitu zili happen. Niliona vitu zingine ni kama ni ndoto 'cause unajua ilifika mahali, acha nikuambie, ilifika mahali wazazi wangu karibu wani disown. Marafiki nikaanza ku lose.
Kwanza kuwa peke yako.
Job by then nilikuwa nimepewa warning. Hadi nilikuwa nimepewa break. Yeah, like si hata si break, nilikuwa nimepewa unpaid leave.
Oh. Ukae kwanza ujirudie.
Yeah, nilikuwa nimepewa unpaid leave. Kwanza ni juu nilikuwa like walikuwa wanasema nachafua jina yangu ni chafu. Yaani mambo yangu si safi. Kwa hivyo kwanza ndio nisikuje kuharibu jina ya kampuni, nitulie kwanza.
Utulie. Tulie kwanza. Sasa hizi umerudi job.
Sasa mimi niko job, yani niko job.
Life iko sawa.
Life iko sawa, ni kurelocate tu ndio imebaki.
Kwa mwepesi.
Lakini sasa naona nina relocate tu kwenda kwa Bwana.
Baraka baada ya baraka. Sio yeye alijiopen na akakuwa free na amebarikiwa, alipeana bwana wenyewe na akapewa bwana wake. Like una everything just is okay. Sasa Madam Rose na anataka advice. So Lola acha amkute Madam Rose, sijui kama ameenda, amekuwa hapa, sijui kama ameenda, amekuwa kichwa ngumu. Lola ampate at least waongee, sije before time iende.
Wacha nimkute ndo tuongee kabla masaa zisonge juu si unaelewa kona mtoto. Na mimi kuna mali nakimbia nifanye 1 2 3, hata naenda church.
Wow, that's
Anafika church kidogo niombe ombe. Sasa nataka nipe Madam Rose some advice nione kama anaweza change mind, arudishe hii mali. Juu hizi vitu zitamwangamiza.
Nitamwangamiza.
Pale anaelekea si pazuri. Juu unaona mi last video yake niliona like ni kama anarukwa na akili.
Hata mimi nimeona hivyo by then, kama ajielewi, kama si yeye, kama ni si yeye kabisa ajielewi, si ndio?
Yeah, she's not the same Madam Rose I used to know.
Alikuwa muoga at least we.
Yeah, alikuwanga muoga saizi.
So guys, wacha Lola amfikie because time inaenda, time inasonga. Wacha Lola amfikie, waongee, waone kama maybe atamsikiliza yeye. So guys, subscribe to Mercy Junne, like, comment and share. Na nimesema kuna hiyo story ya test nilifanya juzi ya Saimo Geti na Magi. Kesho nita make sure nimewapata. Hawapatikani. Hao mademu wawili mimi sijui walifanyana nini, sijui walipigana, sijui walirogana, like I don't know. But kesho nawafuatilia nijue vile kulienda. So guys, subscribe, like, comment and share. Pia mfike kwa Lola 254, Lola 254. Fikeni hapo please. Najua mnampenda sana. Fikeni hapo msubscribe, mcomment, yeah? Most video zake kwa sana sana. Bye, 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 bye.